Kajala mimi ni mdogo wangu, nimemjulia Kinondoni. Pale alikuwa anamlilia nani? Pale alikuwa anamlilia nani? Anamwelezea nani? Siwezi kukaa karibu na mwanaume ambaye hajaleta mahari kwa mtoto wangu. Kama hizi inaanza kulia, kama hizi inaanza kulia.
Na unafuatilia PTV Tanzania.
E bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumeamua tufike sehemu ambayo mama yetu kama mnavyomuona mbele yako, wengi mlimuona juzi alikiwasha kweli kweli mbele ya waziri mkuu, mama bila woga. Kwanza shikamoo.
Marahaba mwanangu, wa mjambo?
Jambo, habari za maisha?
Safi tu.
Hongera sana
Asante. Asi hamna hongera, ni kutetea, si wanyonge, lazima tujitetee.
mama jasiri.
Hapa ndo umefika sasa hapa.
Umevunja rekodi ya pekee sana. Nadhani kwa nini rekodi yako imekuwa kubwa sana? Kwa nini?
Kwa kuwa watu wanaogopa, lakini ile ni haki yetu na ni haki zetu kabisa kujitetea, kujikomboa.
Jana niliona unazungumzia wasanii wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, ukamzungumzia Harmonize, ukamzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia Mbosso. Ningependa unitajie mwanamuziki huyu mmoja ambaye sasa hivi unaona kabisa huyu mwanamuziki ni tishio kwa wasanii wote Tanzania.
Kwa kweli mi nampenda Mbosso sana, uongo sio kazi. Nyimbo zake nyingi sana nilichaimba huko kwenye tikotiko, watu wakawa wanazitoa wananiweka vibaya, wananinani vibaya, lakini nyimbo nyingi nimeimba za tiko. Hata ukienda kwenye TikTok yangu nyimbo nyingi ni za Mbosso, watu wanachamba, wanaongea vibaya, lakini sikuwasikia. Lakini choice yangu mi nampenda, hata ukiongea insaidi kitu chochote.
Unamkubali Mbosso peke yake?
Namkubali Mbosso na Harmonize na Alikiba.
Harmonize unamuonaje kwenye muziki wake ambao anaofanya?
Harmonize alikuwa anafanya muziki vizuri, lakini naona akiendelea na hizi tabia za wanawake atapotea. Ndio nilikuwa naomba nipate media, yani mimi na yeye, ya mimi na Harmonize, nipate ya kwangu ya kumweleza rohoni.
Kwa hiyo Harmonize anaendekeza wadada nini?
Anaendekeza wadada yani mpaka mimi naumwa, mimi kama mama yake, yani ananitia hasira kweli, anatamani nimchape fimbo siku nikimuona.
Kwa hivi Harmonize anapokuwa anabadilisha wanawake, mama unaumia sana.
Naumia sana, bora angebaki na Kajala, mtu jini lake analijua. Akiendelea kubadilisha wanawake, kama huko Rwanda ameenda kuchukua nini? Anajua toleo la ule dada wa Rwanda.
Yule mrembo yule. Kwa ile piece wewe hujaielewa ile.
Sijaielewa kabisa yani bora angebaki pale pale kwa Kajala, yani sijaelewa.
Na siku ya jana Kajala alizungumza kwamba anaumia sana anapoona Paula anasemwa mtandaoni kwamba yeye Paula ameshare mwanaume mmoja, yani mama na mtoto.
Mimi napenda kumwambia Kajala vitu vingine anavitafuta peke yake. Kajala mimi ni mdogo wangu, nimemjulia Kinondoni miaka nyingi sana, nilikuwa nakaa jirani, alikuwa na rafiki zake akija na marehemu Bilali wanakaa pale kijiweni pale barazani kwangu wanaongea. Hakuna kitu kibaya kuongozana na mtoto kila mahali. Paula apite njia zake na yeye apite njia yake. Kwa hiyo mambo mengine Kajala anatengeneza kama ile anaenda kukaa pale na Mbosso, sio heshima kwetu sisi Kichaga. Siwezi kukaa karibu na mwanaume ambaye hajaleta mahari kwa mtoto wangu. Sijui nani mpiga mziki mtoto Kaula alikuwa naye juzi kwa ni uzinduzi wao.
Mario.
Mario alikosa pale nani alichanganya sana Kajala. Alichanganya sana, ile sio heshima. Ala sisi wazazi wa Tanzania huwezi kwenda kwa mkwe kwa vile ile pale anamjengaje mtoto?
Kajala jana alimwaga machozi kweli kweli akizungumza kwamba si nini na nini.
Mimi tafuta profile yangu, sina picha ya mtoto wangu. Kwa nini nipige picha za ajabu na mtoto wangu? Tutapiga kanisani, tutapiga tumeenda kwenye harusi, tukimaliza hapo tumemaliza biashara. Siwezi kwenda kwenye starehe na mtoto wangu. Au niende kwenye maklabu, niende kwenye kunywa bia, niende na mtoto wangu. Sikufunzwa hivyo.
Kwa hiyo malezi ya watoto ni muhimu sana kuzingatiwa.
Kuna malezi mengine wazazi tunafanya kwa watoto, na malezi mengine baba wanatuachia mzigo wa kulea watoto bila wao. Na mtoto bila kulelewa na baba, kuna sehemu mtoto anaharibika kwa kutudharau sisi wazazi.
Wewe. Yaani mtoto akiwa na mama yako peke yako.
Mama tuna baba, wa baba anatakiwa tushirikiane kulea watoto. Watoto sasa hivi ni watoto wa kidigitalii. Digitalii sijui dijitali.
Wengi walimpongeza Kajala kumwaga machozi kuhusu mambo ambayo alizungumza pale. Waliompongeza Kajala kuweka mambo wazi wako sahihi?
Wasanii wenzie. Hamna wasanii wenzie, mashoga zake.
Lakini kuweka wazi mambo kama haya ni sahihi?
Sio sahihi. Funika kikombe, Waswahili wanasema mwanaharamu apite. Pale alikuwa anamlilia nani? Anamuelezea nani? Si tunaona.
Alikuwa anaweka wazi yale mambo ambayo inasemekana yanaongelewa mtaani.
Yeye uende uweke mambo hadharani ndio uje ukakae kwenye media kama hizi inaanza kulia, mtoto wangu, haipendezi.
Mzima alikuwa anamwaga machozi pale.
Atamwaga kwa Paula ana shangazi.
Yale mapenzi ya Kajala na Harmonize wewe ulikuwa unayaonaje?
Yalikuwa matamu basi tu Kajala sijui nani alimloga. Harmonize mtoto wangu ametulia sana.
Ulikuwa una enjoy kuona vijana wanapendeza pale.
Sana, walipendezea, nasema tu pale jimu hivi unaona wanapendea na wanaingia kwenye range lile, ana drive. Wewe Kajala unataka upendeje mama?
Ile Kajala 1 and 2.
Wanataka apendweje? Ndio hayo sasa. Tulieni wasanii jamani. Kwani mkikaa na bwana mmoja mtakufa? Nataka nifungue mama ushauri ofisi yangu hapo katikati ya jiji.
Unawashauri wasanii
Nataka Mama Samia anifungulie ofisi nikae nao watoto, wanatuaibisha sana wasanii.
mambo ya kulialia mtandaoni.
Kila siku wana skendo, hawana skendo za kufungua biashara, kujenga nyumba, au ni skendo zao nyikajinga tu.
Kuna wengine walisema kwamba Kajala amekosea kuingia kwenye mahusiano na Harmonize sababu Kajala ni mtu mzima.
Hapana, hamna mtu mzima kwenye mapenzi, ni kuheshimiana. Kajala sasa kama alimuona Harmonize ni mbaya, wangetulia wakaheshimiana. Ndio.
Harmonize ni sahihi kudate na Kajala?
Kaka, mapenzi, mapenzi, hata wewe unaweza ukanipenda mimi. Mapenzi kakaangu. Hakuna kitu kibaya kama connection ya mapenzi.
Connection.
Ya mapenzi.
Sema ile hasna chanya.
Nyongo kaliaini. Kwenye swala la mapenzi kakaangu siwezi kusamea. Hata mimi kesho unaweza kujikuta niko na wewe mwandishi wa habari.
Imevimba pale.
Nimevimba kistaa, umetulia kwenye Prado pale.
Sinya huyo.
Sinya huyo na mwandishi wake leo, vipi tena? Mapenzi.
Mambo mazito hayo. Sasa ndugu zako wanasemaje sasa baada ya kuona umeshajizolea umaarufu?
Mi ndugu zangu wako huko vijijini hawajui chochote, hana hata hana simu ya Instagram wala nini, wako tu kijijini huko Moshi Borloni huko.
Kijijini huko.
Kakaangu tu anawaambia watu, wanamuonesha, anawaambia jamani, wamwambie na waziri mkuu aninunulie simu ya Instagram.
Wanavyosema. Wanataka yani waziri mkuu anunulie simu.
Wao eti wananiona eti mimi nimeshakuwa CCM.
Unaona tayari uchama.
Nimeshapanda cheo, hawajui chochote, si hawajui chochote.
Hizo pisi za Harmonize, Harmonize yuko Marekani hapo.
Niliona hii pisi ilivyomfuata pale chumbani ya Harmonize iko na boxer. Niliwaona hao.
Unasema Harmonize anapenda sana wadada wanene hao.
Huyu mtoto amelogwa na ndio nataka nimfanyie dua.
Harmonize.
Nataka niende kwa Sheikh Wesu hapo tuombe dua tumfanyie.
We, mapenzi yanamchanganya.
Yanamchanganya huyu mtoto.
We bila kusomewa la sivyo ataharibikiwa.
Ataharibikiwa huyu. Si Muislamu huyu, tutamsomea dua. Inshallah ngoja arudi.
Ni kweli kwamba Harmonize kampita Diamond kwenye muziki?
Hapo sasa mtanichonganisha hapo. Tambua simpendi Diamond.
Sasa mimi natamani tunge umpe neno moja Kajala, lakini pia Harmonize.
Kajala mdogo wangu, unajua mimi dadako Sinyaa, na kuomba mkae chini mmalize tofauti zenu na Harmonize. Hata kama mmeachana msalimiane, watu tuone aibu, tukose la kusema. Mambo mengine kaa nayo nyumbani ni ya kwako mdogo wangu Kajala. Kila mtu ana watoto ni wajeuri wa sasa hivi, lakini tunavumilia na watoto, unaumia. Kinachokupenda mdogo wangu Kajala, unapenda mambo ya media yani. Ndio.
Bwana, ujumbe huo, ujumbe umeenda kwa Kajala na binti yake. Bila shaka watazamaji mmeona na mmesikia mama yetu hapa kazungumza. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Labda kwenye Instagram jina gani?
Kwenye Instagram natumia Sinyali Kimambo. Karibuni wateja wangu, nauza mafuta popote, tunatuma mkoani. Namba yangu ya simu 0715 49 17 19. Msiogope kuchati. Mwenye kazi anataka nifanye, tutafanya naye. Mwenye matangazo nitatangaza naye, asiogope. Kwangu 500 ni pesa pia. Hata mwindi wa kuchoma ni pesa tukanipa.
Hauchagui.
Mimi si yani sichagui, unakuja tunaongea, tunafanya kazi.
Asante sana mama kwa heshima yako.
Asante na wewe mwanangu kwa kuja kunihoji vizuri.
Nashukuru sana bwana. Kwa hiyo mambo ndo hivyo yalivyoisha. Nashukuru sana kwa time yako.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania